Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi wa nafa'ana bihi. Leo tunaingia kwenye babu tahrimi alhasadi wa huwa tamanni zawali ni'mati an sahibiha sawaun kanat ni'mata dinin au dunya. Sawa sawa hiyo neema ikapewa mtu katika dini au katika dunia, yeye akawa mtu anatamani imwondokee neema kama hiyo, basi imeharamishwa hiyo. Babu tahrimi alhasadi wa huwa min alkabairi. Hasadi ni katika madhambi makubwa. Kama mtu anaona labda hasadi ni kitu tu kama cha kawaida, hasadi ni katika madhambi makubwa. Taka mtu akale kitako alete toba. Akijiona yeye mgonjwa anapenda kuhusudu watu, afahamu eh? Anaona kwa nini anachukia, akiona nafsi yake ni mjopo ajue kwamba ni hasidi. Akisikia tu nafsi yake kwamba anachukia fulani yuko namna kadhaa, sio lazima yeye jamaa yake, Muislamu tu yoyote yule. Mbona ana cheo huyu, mbona ana amani huyu, mbona ana elimu huyu, mbona anapendwa huyu, mbona ana akili kali huyu, mbona ana watoto huyu, mbona ana mshahara mkubwa huyu, mbona katulizana huyu, watu wote sasa hivi hamkani, katulia kimya, mbona mbona mbona. Basi akijiona mtu nafsi yake inamletea matatizo hayo, akae kitako arudi kwa Mungu, amwombe Mwenyezi Mungu amuondoshee gonjwa hili. Hili ni katika magonjwa makubwa, magonjwa mabaya yanamtia mtu ndani ya madhambi makubwa. Msikia Sheikh anasema min kabair, madhambi makubwa inahitaji tauba, kwa sababu ni madhara, ni sumu hii mbaya sana. Hasadi mbaya inahusudu, inaharibu. Imeshushwa sura hasa maksudi mtu ajilinde na mwenye hasadi, Suratul Falaq. Mwenyezi Mungu ashusha sura bismi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq. Sema ewe Muhammad, najilinda birabbil falaq, kwa Mola wa usiku unapoingia kiza, Mola wa usiku. Min sharri ma khalaq, na shari zile alizokwisha kuumba. Min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya usiku unapoingia kiza. Min sharri nafathati fil uqad, na shari ya wale wenye kuvuzia wale katika mafundo, piga mafundo alafu wanapuliza. Min sharri hasidin idha hasad, na shari ya wale hasidi yule mwenye wakati anapohusudu, ikifika ule wakati wa kuhusudu, basi wewe ushajilinda kwa Mungu. Maana akihusudu ina maana chembe kile mshahara ule unakuja tu, haukosi, unalenga pale unapiga tu. Kwa hivyo ni ugonjwa mbaya na ni katika silaha za Ibilisi. Kwa hivyo mtu akijiona anayo asitizame mtu kwamba mimi nahusudiwa, atizame nafsi yake. Akijiona nalo ugonjwa hili na nafsi yake, apambane nalo, amwelekee Mungu kwanza, amsamehe, amuombe Mwenyezi Mungu amuondoshee gonjwa hili, alete istighfari sana, amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi sallallahu alaihi wasallam. Vitu viwili hivi ndio vinaondosha kutu ya moyo, yaani katika magonjwa ya moyo. Wa min maasi alqalbi, katika maasi ya moyo. Al-Habib Ahmad bin Zaini Al-Habshi rahimahullah taala ameyazungumza mwisho katika kitabu chake cha Risalatu Jami. Na kwa bahati nzuri sasa hivi katika redio ile adhana asubuhi tuko kwenye mlango tunamalizia malizia tena, tushapita hasadi kwa mtu kumhusudu mwenziwe. Ugonjwa huu mbaya kweli kweli. Kuna watu hawakai bila nafsi zao kukereketwa na kwa nini fulani kwa hivi.
Kwa nini kwa hivyo? Hasa mtu akiwa na mlevi anapata tabu sana, anajisumbua yeye mwenyewe nafsi yake na kile kitu ile mtu kishapewa, na ikiwa atafanya hasadi yake atamdhuru ule, atakuwa ndo haya, ataingia na kabair, atapata madhambi makubwa na yeye mwenyewe anadhurika. Alafu hasadi inapomosha mema yake mtu. Hasadi ndio hatari zake. Sasa mtu asitizame kuhusudiwa kwake, atizame mimi sina husda kumhusudu mtu. Akijiona tu kuna kitu kinamshughulisha shughulisha, basi arudi kwa Mwenyezi Mungu afanye ilaji, asimtafute daktari, ni yeye mwenyewe ajitibu kwa Mungu, asimtafute daktari eh? Daktari ni yeye mwenyewe amwelekee Mungu, amtafute Mwenyezi Mungu amponeshe, atoe hii ila aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Asitafute kwamba mimi nahusudiwa, sijui mimi ndio maana hivi. Wewe tizama, humhusudu mtu. Hii ndio hatari kubwa. Haya, kwa hivyo hii katika kabair anasema sayati wa huwa min alkabairi lima sayati fi, kwa yale ambayo yanakuja ndani yake. Wa huwa tamanni zawali nima, ni kutamani kuondoka kwa neema, an sahibiha, kwa ule mwenye ile neema, an sahibiha, kwa ule mwenye hiyo neema, sawaun kanat nimatan nimata din, sawa ni neema ya dini au dunia au ya kidunia. Ya dini mtu ana ilmu, ana takwa, ana salaha mcha Mungu. Watu wanahusudiana, ulama kwa ulama wanahusudiana. Fahamu? Kwa nini huyu kwa nini, kwa nini huyu kwa mtunzi mkubwa vitabu? Kwa nini huyu shekhe mkubwa huyu? Kwa nini huyu kwa hivi? Usaenda taa kwa watu hawa. Wakawa hawa wanazuoni wanahusudiana. Sasa ujue kwamba hili gonjwa hili kumbe hajanusurika nalo mtu, wachache walionusurika na gonjwa hili, wacha Mungu kweli kweli. Kwa hivyo mtu atizame nafsi yake bwana, asitizame vipi kahusudiwa, atizame yeye, je, hamhusudu mtu, hana husda ndani ya nafsi yake, apambane. Basi akifanya hivyo no, atakuwa mtu mzuri kweli kweli. Sitaki kutizama kwamba mimi sihusudiwi mimi, mbona mimi kila nilifanyalo hali, au mbona mimi niko hivi, nikitaka kufanya hivi mambo yamekuwa matokeo hivi. Wewe humhusudu mtu, ili ndio kubwa litizame ndani ya nafsi yako. Tayeb. Sasa hasadi kumhusudu mtu katika mambo ya dini au mambo ya kidunia. Ama kutamani, wewe unatamani kama mfano mwenzio alichokuwa nacho na hutaki mwenzio kimwondokee, inaitwa ghibtatun. Umetamani tu. Fahamu? Tamani fulani bwana tajiri mkubwa, anatoa afanye misaada kwa kweli, saidia maskini, anasaidia madarasa, anasaidia mambo ya khairi, anajenga misikiti, peleka watu hija, anafanya hivi, anasaidia walimu, anasaidia maimamu misikitini. Mwenyezi Mungu angejalia mimi nikapata pesa kama mtu huyu nikafanya zaidi yake huyu. Inaitwa ghibta, si hasadi. Unafahamu? Sasa kwa natamani kama hivyo na ni mkweli, basi utapata thawabu kwa nia yako tu. Mtume sana anasema niyatul mu'mini khairu min amali, nia ya mtu mu'min ni bora kuliko amali yake. Unaweza kubaini ukapata hizo pesa ukafanya mambo mengine kinyume na vile nia yako ile mwanzo kusema kupitisha ndani yako, kama ningepata mimi ningefanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, kumbe alafu asifanye, shetani akamchezea. Basi nia ikiwa nzuri utapata thawabu. Tayib. Kwa hivyo ama tamani mithla ya kutamani mfano neema aliyokuwa nayo mwenzio, faghibtatun, hii ni kutamani. Fa in kana fi dini fa mahmudun wa illa fala, ikiwa katika mambo ya dini ni jambo la kuhimidiwa. Kataja mfano miwili Mtume sallam katika kama mtu kapewa mali anatoa usiku na mchana, ukatamani nawe na mali kama ile, au mtu kapewa elimu akawa anaitumia ile elimu kuongoza watu usiku na mchana, basi kutamani mimi ningekuwa alim kama huyu na mimi ningefanya kazi kweli kweli kuliko yeye huyu au kama yeye huyu, basi kwa nia yako nzuri utapata thawabu. Ama mengine hayo haya ndio mambo ya dini, nataka mtu atamani huyo. Natamani kapata cheo katika waziri, mimi nataka waziri kwa kweli. Waziri utakusaidia nini? Kapata ubunge na mimi nilikuwa natamani nipate nifanye mpango 2030 nitambaye tambaye na mimi walau nipate japo diwani. Au diwani utakusaidia nini? Au uwe mwakilishi au mbunge au uwe rais inshallah, ndio utakusaidia nini? Utakubebesha mizigo tu, utakubebesha dhima, utajuta kwa nini ulizaliwa. Sio utajuta kwa nini nilipata ile nafasi, utajuta kwa nini nimezaliwa mimi. Basi watu hawajui, maskini wanagombania.
Naam. Nimegusa pahala ni haya. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Naam, Mwenyezi Mungu anasema na Qur'ani, am yahsuduna an-nasa ay al-arab, eh? Hivi watu wanawahusudu hawa Waarabu? Fahamu tafsiri ya Sheikh. Hivi watu wanawahusudu hawa Waarabu au Muhammadan, au wanamuhusudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu? Maana huko nyuma mitume yote ilikuwa katika Bani Israeli, wachache watume walikuwa Waarabu, Baba Ismail, sijui na Baba Yahudi, Mtume Muhammad sallam na nani mwingine, wanne wote karibu ni Bani Israeli. Sasa kuja kwa Mtume sallam, Mwenyezi Mungu anasema hivi, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah, hivi watu wanawahusudu hawa Waarabu kile alichowapa Mwenyezi Mungu hawa Waarabu. Ndio Nabii nani umepewa fadhili kubwa, ikateremka Qur'ani kwa lugha yao ya Kiarabu. Umefahamu eh? Jambo kubwa hili, si jambo dogo. Kushuka Qur'ani kwa lugha yao watu fulani hawa. Kushuka kwa Kimakonde, Kihindi, Kichina, sijui Kizungu, sijui kama kuna lugha nyingine zozote, haikushuka kwa lugha yao. Magome wote sasa hao waliokuwa na lugha zao, kwa nini haijashuka kwa lugha zetu Qur'ani? Si watakuwa kufuru. Lakini wakakubali watu, wakaona hii ni neema Mwenyezi Mungu kaleta Qur'ani kwa Kiarabu. Kila alikuwa Muislamu kakubali, hana complain aina yote, wala hana comment yoyote kusema basi ingelikuja kwa lugha fulani hii ingekuwa zaidi bora. Hakuna hata mmoja alisema hivyo. Muislamu alikuwa Muislamu eh? Kila mmoja akakubali kwamba lugha tamu, lugha nzuri, na kila mmoja amekiri Kiarabu kumbe ni lugha kubwa, haiingiliwi kabisa na lugha nyingine. Ndio Mwenyezi Mungu akashusha bana kwa mipango yake. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua bana na nyinyi hamjui chochote. Sasa hii ni mipango yake Mwenyezi Mungu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullah, hivi watu wanaohusudu hawa Waarabu, hiyo kwa mwanzo. Am Muhammad nasa, au watu wanamuhusudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hilo ndio kubwa pia, maana kila alilopata Mtume sallam ni kubwa, na hivyo lazima wachukie roho zao kwa kweli Mayahudi na Manasara ambao wao huko nyuma ni watu wao ndio wakipewa mitume, wakipewa huu utume. Sasa na mtume aliopewa sallallahu alaihi wasallam mwisho ni Mwarabu, alafu utume wake wa hadhi ya hali ya juu, hakuna aliyemkurubia kwa cheo, sio yeye, sio jamaa zake, sio maswahaba zake, sio kitabu chake, sio miji yake aliozaliwa, aliokufa na akazikwa. Kila kitu chake kiko juu, hakipatikani na vitu vingine vyote. Ukitaka kumfananisha mtume na mitume wengine hawamfikilii sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuwafananisha jamaa wa mtu, hakuna jamaa waliokuwa bora kama jamaa wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote jamaa zao hawafui dafu mbele ya jamaa wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka maswahaba wa mitume, maswahaba wote wa mitume wote hawafui dafu kwa maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu chake mtume sallam ni bora vitabu vyote hivyo vilivyoteremshwa, vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni wa Mungu na kila kitu chake Mwenyezi Mungu. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyokuwa mbinguni na ardhini. Si mipango yake tukapanga mwenyewe, imekuwaje hichi kimekuwa bora, hichi si bora? Ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hasadi haitakiwi, mtu asitie hasadi bwana. Kwa nini hao kwa hivi? Kwa nini huyu kwa hivi? Kwa nini kile kwa vile? Hapana, toa nafsi yako kabisa, salimu amri. Uislamu ni kusalimu amri, walinqiyadi na kufuata, ndio Uislamu bwana. Ukifanya hivyo utastarehe, utapita duniani kwa salama na akhera utakuwa mtu mkubwa wewe. Lakini ukitaka kujiingiza shetani akuchezea, kwa nini hao kwa hivi? Kwa nini kile kikaa hivi? Kwa nini huku kukaa hivi? Ah, wapi? Shetani kishaupata. Sasa pambana na nafsi yako, ujitoe kwenye mtego. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah, hivi wanaohusudu watu kwa kila alichowapa Mwenyezi Mungu ala ma atahum Allah. Hii hum imerudi kwenye hao annas eh? Am yahsuduna an-nas eh? Naam, an-nas maful. Hivi hao mafaili ni hum, wanahusudu hawa watu ala ma atahum Allah, kila ambacho hum imerudi kwenye annas, kila alichowapa watu hawa watu min fadli, kutokana na fadhila zake, ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Bwana kumjalia Mtume sallam kwamba ni mtume bora na mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine yoyote, na ndiye mtume ambaye kashinda kwa kila kitu, kakalia juu.
Biitibari lafzi min fadli, kwa fadhila zake, kwa kuzingatia tamko hili. Qala Qatada, Qatada amesema hulaika alyahudu hasadu hadha alhayya min alarabi, hao ni Mayahudi wameusudu hii alhayya, hadha alhayya, alhayya kwa maana pana ni mtaa au sehemu, min alarabi, kutoka na Waarabu, ala ma atahum Allah min fadli, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa fadhila zake. Ama qauluhu ta'ala fa aktharu ahli at-ta'wil, wengi watu wa tawili tafsiri, anna almurada bidhalika Muhammadan. Hii annas amekusudia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No. Naam, khasatan hasaduhu ala nubuwa, hasa sa Mtume sana wamemhusudu kwa sababu ule utume aliopewa. Wa hasadu ashabahu ala al-iman bi, wamehasudu masahaba zake kwa kumwamini Mtume sallam. Kwa nini je mmemkubali huyu mtu? Wao walikuwa sheka ngumu watu wasimkubali, waliona watatumia nguvu zote na wametumia nguvu zote, asikubalike. Wapi bwana, haiwezekani bwana. Kama chupa au tofaa umetupa ndani ya maji unataka lizame, tazama wapi bwana? Tofaa ukitupa pale au nazi itakaa juu tu kwenye maji, utaisukuma kwa nguvu chini, ukiwacheta unaikula kule juu. Haya, waqala Qatada an-nas al-arab, ni Waarabu, hasadatuhum al-yahudu ala an-nubuwa. An-nas ilikuja hapa Qatada mmoja katika fasiri ya Qur'ani rahmatullah alayhi anasema an-nas hapa mkusudi Waarabu, Mayahudi wamehusudu hawa Waarabu. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajua. Na ndio ikaleta sumu kubwa, aonekane Mwarabu mbaya kwenye ulimwengu huu. Mwarabu ndio mbaya kweli kweli. Kumbe kuna watu wabaya wanaotangazia hawa Waarabu kwamba kumbe wao ndio wabaya kweli kweli, lakini wataenda kuona siku ya Kiyama na sumu yao hii. Naam. Wanasema hii hasadi ndio dhambi ya mwanzo alioasiwa Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Hii hasadi Naam. Na ndio dhambi ya mwanzo alioasiwa Mwenyezi Mungu katika ardhi, hasadi. Ama hii hasadi ilifanyika juu mbinguni, anasema fa amma fi samai fahasadu iblisu li Adam, fahasadu iblisa li Adam, hasadi ya Ibilisi huyu laanahu Allah, alipomhusudu Sayyidina Adam ala nabina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Wa ama fil ardhi, ama katika ardhi, fahasadu Qabila lihabil. Qabili tumemzungumza katika darasa iliyopita, huyu Qabila ndo muuaji, Qabil ndo aloua, Habil ndo alouawa. Ili wasije kukutatiza hawa nani muuaji nani alouawa, itangulize hiyo kafu ndio ilianza mwanzo katika harufu. Ukisoma alifu b t s unakutana na kafu, kisha he kwa mwisho, au sio? Basi hii kafu hii ndio hiyo ndio muuaji, ile he mwisho hiyo ndio ile alouawa. Sije kukutatiza kwa humjui nani muuaji nani alouawa, Qabil wa Habil. Qabil ndio muuaji, muuaji yule mfanyaji kitendo ndio atangulia mwanzo, Qabil, herufi ya kafu, fi qaf lam, mpaka mwisho unakuja he. Basi hii kafu huyu ndo Kabili ndo muuaji na Habil ndo aliouliwa. Huyu Kabili ndo ardhini amemhusudu mwenziwe kwa sababu kukubaliwa sadaka yake, akamuua. Huyu ndo alifanya hasadi katika ardhi. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye. Tayib. Alafu hasadi, kuna hasadi imegawika sehemu tatu. Kuna hasadi mtu anataka hii ndogo hii, kama alichokuwa nacho mwenzie naye anataka nacho kama vile, kama alichokuwa nacho mwenzie naye anataka nacho kama vile vile. Alafu kuna hasadi iliyokuwa juu zaidi, mbaya pia, kwamba hii kama alichokuwa nacho mwenzie yeye apate, hii si mbaya. Sasa ya pili Alichokuwa nacho mwenziwe anataka kimwondokee akipate yeye, akihajaelekea kuwa nayo ile neema aliyokuwa nayo. Umefahamu? Yule bwana ana neema kadha, basi imwondokee ile neema ipate yeye. Maana Mungu alompa ile haikuwa kafanya sawa. Naudhu billahi min dhalik. Hii ni mbaya hii. Ya tatu kwamba kila alichokuwa nacho yule bwana kimwondokee, hata kama yeye hakipati, kimwondokee. Huyo ndio sasa kama joka la mdimu. Unafahamu? Hataki maana ile nafsi yake ilivyokuwa imeharibika, anataka ile kitu kimwondokee pote na mbali asipate, lakini yule tu imwondokee ile neema. Binadamu anakuwa anafikia hadi kama hiyo. Ndio nakuwa mfano sana. Kwa mfano mmoja ambaye jamaa, hebu omba utakacho, lakini utakacho kuchukua juu mwenzako atapata viwili. Sasa chagua utakacho. Akafikiri we, akaona da, vipi mwenzangu apate mawili? Akaambia sawa bwana, haya nini utakasema? Mimi nitofue jicho langu hili moja. Akaambia mpumbavu kweli kweli. Kisha huyu mwenzio nimtofue macho yote mawili. Ambia basi nenda zako, huna utakalolipata. Ana angesema mimi, angemkamua yule mfalme kweli kweli. Nataka milioni kadhaa au nataka nyumba kwenye kiambo fulani nifanyie. Basi mwenzio alikuwa naye manyumba kiambo vifambo viwili. Lakini ule hasidi wake, ule ugonjwa wake umemharibia, hata hakupata kitu. Ndio sasa ndio ule watatu yule ambaye yule asipate naye asipate, pote na mbali. Lakini tu mwenzio asifaidike, ndio huyu basi. Kwa hivyo hasidi ni mbaya sana. Alafu hasadi, huyu aliyekuwa na hasidi huyu anakuwa anapata tabu sana, anakuwa hana raha. Pinda kimono yule ambaye ndio anamhusudu, anapata tabu kila wakati, nafsi yake inanyongeka, moyo wake pia unavurugika, hana raha. Kwa hivyo gonjwa hili mtu apambane nalo mwenyewe kabla lijawa kubwa. Ikawa tena mtu anataka kufanywa amalia, afanywe operation, aingizwe ndani ya MRI, sijui aingizwe wapi, madaktari hawataona. Atasumbua bure madaktari. Atapelekwa India, Wahindi hawataona kitu. Atapelekwa China, Wachina hawataona kitu. Watampeleka Uturuki, Waturuki hawataona, akamwambia huyu bwana hana neno. Kumbe bwana gonjwa tele la maasi kalbi limejaa ndani ya moyo wake. Kwa hivyo nasallallahu alafia, Mwenyezi Mungu atuepushe na gonjwa hili na magonjwa yote ya moyo, magonjwa ya dhahiri na batini, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Naam, aliyopatwa na gonjwa hili kapata ibtilai kubwa. Tayib. Wa fihi hadithu Anas as-sabiq fi al-bab qablahu, ndani ya mlango huu kuna hadithi ya bwana Anas radhiallahu anhu bin Malik, khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iliyotangulia katika mlango uliokuwa kabla. Hadithi ile Mtume alisema wala tahasadu wala tabaghadu, wala tadabaru, ile mwanzo mwanzo msihusudiane, msihusudiane, bali mkuja kwa mfano msihusudiane, mfanyane uhasidi, hatari. Mtume sana anasema innal aina haqq, hakika jicho lipo limethibiti, hasadi jicho tu. Kuna watu zamani wakikodiwa, watu wana macho mabaya, kodiwa ndio kwa sababu mtazame mtu basi, akitazama mtu tukaanguka, ataenda kutibiwa kwa wewe wapi bwana. Wa fi hadithi Anas asabiq fi babi qablahu qalu wala tahasadu. Wa an Abi Huraira, natukana Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema iyyakum wal hasada fa innal hasada yaakulu alhasanati, nasikia mambo hayo, kama taakulu an-naru al-hataba au qala al-ushba, rawahu Abu Dawud rahimahullah. Mtume sana amesema iyyakum wal hasada, na tahadharisha nyinyi na hasadi. Iyyakum wal hasada, na watahadharisha nyinyi na hasadi. Asijiingize mtu kwenye ugonjwa hili, apambane nafsi yake kabisa, asije kaingia kwenye ugonjwa huu. Fa innal hasada, hakika hasadi, yaakulu alhasanati, inakula mema, kama taakulu naru alhataba, kama moto ulavyokuni, au qala alushba, au moto unavyokula nini? Alushba. Alushba ni majani, malisho ya wanyama, Alkala ay alhashishi. Yote nini yaonesha? Wa hadha imaun ila sur'ati ibtalihi alhasanati kama fi almushabbah bihi, kama ilivyokuwa nyasi zikipata moto pap zinawaka mara moja, sio? Basi ndivyo hasadi Dhambi zake zinapoporomosha mema yake mtu aliyofanya haraka haraka, mema yake mtu anaporomoka kwa sababu ya ugonjwa huu wa hasadi. Kwa hivyo tujiepushe na Mwenyezi Mungu na ugonjwa huu, tujilinde kwa Mwenyezi Mungu na ugonjwa huu. Ziko nyiradi hizi ni dawa kubwa sana kuzisoma. Hii Ratibu Haddadi, Wirdu Latifu, hizi nyiradi mtu takuwa azisome sana, zinamkinga na mambo mengi katika mambo ambayo sio kama ati wewe unasoma nyiradi usidhuriwe wewe. Nyiradi zile pia wewe usiwadhuru wenzio. Kuna watu bado wanafahamu kuna wapatamu. Mtu usoma nyiradi anatafuta kinga ati asije akarushwa sijui. Pia kinga wewe pia usije kumdhuru mtu. Ufahamu eh? Usije kumdhuru mtu. Haya. Kwa hivyo rawahu Abu Daud, hadithi amepokea al-Imam Abu Daud. Al-Imam Abu Daud. Fawaidu al-hadithi. Faida hadithi hii, fihi nahyu nabii sallallahu alaihi wasallam anil hasad. Ndani yake kuna kukataza kwa Mtume sallam kukataza hasadi, watahdhiru min taatihi, na kutahadharisha kuitumia hii. Fa innahu yaqdi fa innahu yaqdi ala hasanati almar'i, inakwenda kuhukumu kwenye mema ya mtu. Aman funiyat hasanatu na au faniyat, yule ambaye zimetoweka kukosekana mema yake, turiha yawm alqiyama fi nari, naudhu billahi min dhalik, atatiwa siku ya kiyama ndani ya moto, mema yake yamekwisha. Tena kuna bidhaa gani? Kuna maovu, atatiwa ndani ya moto, naudhu billahi min dhalik. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib, babu nahi ani tajassusi wa tasammu'i likalami man yakrahu istima'ahu. Babu nahi, mlango unakataza ani tajassusi, na kufanya ujasusi, kufuatilia mtu, unamfuatilia mtu na mambo yake, unafahamu eh? Watasamui, na kusikiliza, likalami man yakrahu istima'ahu, kala maneno ya mtu. Watu wamekaa zungumza na umetegee, unasikilize. Wako watu wa tabia hiyo eh? Watu wanazungumza na kategea, hata kama hajakaa kule walipo watu mazungumzo, lakini sikio lake kali, kwa vile ndio ugonjwa wake, ndio kazi yake, sikio lake kali kama sikio ya paka. Paka akisikia katika masikio ya wanyama inakuwa anafanya kazi kweli kweli, masikio ya paka. Paka masikio yake saa zote unaona anatembea tu, inakwenda nyuma, kichwa chake kiko huku mbele na macho, lakini masikio ndio yanacheza, yanakwenda kitu chote kikitikisika tu, paka anapata habari. Tena katika viungo vyake anafanya kazi sana paka ni masikio eh? Kama kunguru, kunguru macho yake yanafanya kazi kweli kweli. Kunguru macho yake makali ajabu, utastaajabu. Wewe ukiinama yeye karuka, sasa hapo tuna mbali ucheke, lakini mimi nitaruka, nichukue hadhari kwa hilo jambo lako ndio kulifanya. Unafahamu eh? Sana paka wewe masikio yake makali kweli kweli, anakwenda huku na huku anazunguka. Utacheka, anapeleka sikio anazungusha bubu. Pengine ile moja lingine anasikia kitu mbele, hataki kulizungusha hili. Hili ndio anafanyisha kazi na kwenda. Hili nasikiliza huku na hili linazunguka nyuma huku. Sasa kuna watu wako kama paka masikio yao. Kikizungumza kitu asikilize. Alafu tastaajabu habari imetoka wewe. Mimi nimekaa na mtu nimezungumza habari hii imefika wapi? Kila mmoja anasema sikusema mama. Nisikuseme, itakuwa kama wale waliozungumza Maka habari ya Mtume sana, yule jamaa ufika kama wewe umezungumza kadha, umejuaje mimi nimezungumza na fulani na fulani? Ndio amenipa habari mimi anitumia wahi. Sasa na haya mengine msema mkakaa nyinyi, alafu habari yenu ikavuja, kumbe kuna mtu kasikiliza bwana. Network ipokuwa kali. Watu wana network kali kweli kweli, sio mchezo. Sasa mwenye jambo hili asikilize sasa hatari yake mambo haya. Hatari. Anasema babu nahi yani tajasusi wa tasamui, kufanya jasusi, kufuatilia habari za watu, watasamui likalami, na kusikiliza maneno man ya mtu ambaye yakrahu istimau, anachukia maneno yale wewe usikie, alafu wewe umekaa unategesha unasikiliza, haifai.
Sawa? Naam. Amesema hapa qaulu taala wala tajassasu an Ibn Abbas radhiallahu anhuma yaqulu, anasema naha Allahu almu'mina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza muumini an yatatabaa aurati almu'min, kufuata aibu za muumini. Tumekataza tusifuate aibu za watu. Imetokea jambo fulani, mtu kapata hivi, tufuatilie, ilikuwaje hivi? Na ndio ugonjwa ambao unashughulisha watu, ugonjwa unashughulisha watu kweli kweli, kila mtu unamshughulisha ugonjwa. Limetokea vipi kwa mtu fulani, imekuwaje? Haya bwana, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Anaona hajapata riwaya nzuri, anafuatilia nyingine zaidi, anasema nimepata mapokezi mengine naona mazuri zaidi kuliko hii ya mwanzo. Fulani anasema kadha kadha kadha, huko mtu imekuwa hivi hivi, anasema pengine, anasema hapana, halijatokea hivyo bwana, imekuwa hivi hivi, ambia hapana, anakuwa hajatosheka, anafuatilia nyingine zaidi mpaka apate zimezunguka riwaya zile, najua ipi ilikuwa ikapokea kwa mtu thika, riwaya ilikuwa madhubuti ni hii. Sasa hii haitakiwi bwana kwa muumini kufanya mambo haya. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullah, maanao khudhu ma dhahara lakum, chukueni kwa watu waliodhihiri tu, sio kumfuatilia mtu tena. Wadau ma satara Allah, acheni aliyostiri Mwenyezi Mungu. Ikiwa jambo halijulikani, kwa nini tena mtu kumfuatilia fuatilia mpaka ujue lake la ndani? Achani, ndio maana yake hiyo eh. Wala tajassasu. Wan Qatada, Qatada naye anasema rahmatullah alayhim, qala, anasema hal tadruna ma tajassus, je, mnajua nini tajassus? Huwa an tattabia, ni kufuata, au tabtaghi, ukataka, aiba akhika, aibu ya ndugu yako, litatlu ala sirrihi, ili upate kuingia au kuchungulia au kuona siri yake ana nini. Waqala Ibn Zaid, amesema na Ibn Zaid rahimahumullah, wote hawa anasema yatajassasu kama yatajassasa alkilab, afanya upekuzi kama mbwa vile anafanya uchunguzi vile. Waqala Sufyan atajassusu albahth, kufanya upekuzi. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib, basi qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tajassasu, msifanye ujasusi. Ay atatabu, kufuatilia, maana yake ndio tatabu, kufuatilia jambo hilo. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina yudhuna almu'minina walmu'minati, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, bighairi maktasabu, pasina kile ambacho walichokichuma, hawajafanya jambo lote, lakini wanafuatilia tu kwenda kuwaudhi. Faqad ihtamalu, hawa jamaa wanaofanya mambo haya wamechuma, yani wamebeba buhtanan, uzushi, wa ithma mubina, na madhambi yaliyo wazi kabisa. Fanya madhambi yaliyo wazi. Wala tajassasu ay la tabhathu an awrati almuslimin wama bihi wama wa maaibihim, msifuatilie aibu za Waislamu na aibu zao za ndani, msifuatilie mtaka kujua. Tayib, kwa sababu kufuatilia adui nini aibu za mtu ni kumuudhi yule mtu. Akishajua kama anafuatilia fulani hivi hivi, anafuatilia habari zako, ni kumuudhi, na hiyo haitakiwi mtu kumuudhi Muislamu. Wa Nabii Huraira radhiallahu anhu, inatokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema iyyakum wa dhanna, na tahadharisha nyinyi na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadith. Naam. Kwa hivyo Mtume sana anasema iya wa iyyakum wal dhanna, na tahadharisha nyinyi na dhanna, fa inna dhanna, hakika dhanna, akdhabu alhadith, ni mazungumzo ya uongo mno, ni mazungumzo yaliokuwa ya uongo mno. Wala tajassasu, wala musifuatilie, msifanye ujasusi kufuatilia aibu za mtu. Wala tahassasu, imekuja mwanzo haya, au sio? Wala tahassasu, ihdahuma biljim wal ukhra bilhai. Wala tahassasu, hii kwenda kufuatilia nile kwenye kisa cha Nabii Yusuf ilitumika fatahassasu, waliambia Nabii Yakubu wale watoto wake, ndio akamtafuta Yusuf, atumia lugha hiyo fatahassasu.
Naam, haya maneno mawili haya yamefanana lakini yana tafsiri tofauti kidogo. Qawluhu wala tahassasu wala tajassasu. Naam. Qala fi al-fath ihda al-kalimatayn bil-jim wal-ukhra bil-ha'i al-muhmala fatibari wa fi kulli minhuma hadfu ihda ta'aini takhfifa, yote imetolewa moja te mbili, katika te mbili imetolewa moja. Tata ilikuwa tatajassas, lakini imeondoshwa tajassas. Tatahassas imeondoshwa te moja, ilikuwa tahassas, la tahassas. Wakadha fi bakiyati almanahi allati fi hadithi albab wal aslu tatahassas. Qala al-Khattabi maanahu la tabhathu an uyubi an-nas, hiyo tahassas msifuatilie aibu za watu, sawa. Hiyo tahassas kwa he la tabhathu an uyubi nas, maana msipekure pekure aibu za watu, wala tattabi'uha, msifuatilie hizo aibu. Qala Allah Ta'ala hakian an Yaqub alayhi salam, nasikia maneno hayo Mwenyezi Mungu amesimulia kutoka Nabii Allah Yaqub, amesema nini? Amesema Mwenyezi Mungu, idhhabu watahassasu min Yusufa wa akhihi, nendeni mkamtafute huyu Yusuf na ndugu yake, sawa. Wa aslu hadhihi kalima allati bilmuhmala min alhasa ihda alhawasi alkhams, inatokana na alhasa, moja katika zile hawasi alkhams. Hawasi alkhams ni kuona, kusikia, kunusa, kuonja na kuhisi, kama mtu unagusa unaguswa, ndio hawasi alkhams. Wa biljimi min aljas bimaana ikhtiyari shay bilyadi wa hiya ihda alhawas, pia ni katika ikhtiyari shay, kuchagua kitu kwa mkono. Wa hiya ihda alhawas, moja katika hawasi khams, tano, kugusa kitu kwa mkono, tajassas, aljas. Watakunu allati bilhai a'am. Wa qala Ibrahim al-Harbi huma bimaana wahid, wengine sema zote zi maana moja bwana, sawa eh? Wala tajassasu wala tahassasu, zote maana moja, lakini haya hivyo. Wakila biljim albahthu an bawati umur, wanasema kwa jimu tajassas ni kufanya upekuzi kwa mambo ya ndani kabisa. Wa aktharu ma yuqalu fi shari, na zaidi hufanywa kutumika katika mambo ya shari. Ndio mtu ambaye wala tajassasu, ufuatilie mambo ya shari, ndio hayo aibu za watu. Wa bilhai albahthu amma yudriku bihasa alaini wal udhun, na alhas biltahassas hii inatumika zaidi kufanya basi kwa lile jambo ambalo linafahamika kwa jicho na kwa sikio, eh? Unamfuatilia mtu kumtazama, au umesikia habari fulani kwa pala fulani, mfano ndio hiyo, fatahassasu, fuatilieni huyu nani Yusuf na ndugu yake, eh? Pata habari ima kwa kusikia au kwa kuona. Tayib, wala naam, wala tahassasu wala tajassasu wala tanafasu min almunafasa arraghba fi shay walinfirad bihi, eh? Wala tanafasu, wala msishindane katika kitu, msishindane katika kitu, msishindane vipi yani? Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa amma al-munafasatu wat-tanafus famaanahuma ar-raghbatu fi shay. Tanafasu, almunafasa wa tanafus zote kutaka kitu katika kitu, kuwa na raghba katika kitu maana yake. Wa fil infiradi bihi, na kupwekeka mtu kuwa na kipweke peke yake namna kitu kama hicho. Wanafastuhu munafasatan idha raghibta fima rughiba fi, ukitaka ukipanda na ukataka jambo ambalo hupendwa jambo kama hilo ndani yake. Wakila maana alhadith atabari fi raghbati fi dunya, kujiepusha na kutoa na raghba katika dunia, wa asbabiha wa hududhiha, na sababu za kidunia zinazopelekea mtu kuipenda dunia na hadhi zake, takataka za kidunia. Ndio wala tanafasu, wala msitake kushindana katika mambo ya kidunia, manake msitake dunia kushindana kwa kwamba kushindana watu washindana kwa mengine kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa fi dhalika fayatanafasi almutanafisun. Hayo ndio tajwa nyuma.
Mambo ya kheri. Haya ndio watu wanafaa kushindana, kila mtu kwa analitaka jambo kama hilo, arudi kwenye ile aya nyuma, kuna mambo gani yametangulia huko. Fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ndani ya wailu lilmutaffifina ya haya. Wala tahasadu, wala musihusudiane, wala tabaghadhu, wala musibughudhiane, kila mmoja kamfanyia jambo la kumchukiza mwenziwe. Tupo. Wala tadabaru, wala musipiane migongo. Mtu akiona mwenzake huyo anamgeuzia uso. Hey. Yapo mambo hayo ndio akakataza Mtume. Sasa watu wajiepushe na mambo hayo. Wakunu, kuweni, ibadallahi, waja Mwenyezi Mungu, ikhwana, ndugu, kama amarakum, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema aslihu baina akhawaikum, tengenezeni baina udugu wenu, kuweni ndugu nyinyi, msikatane katane. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwingine. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala hamkoseshi nusura, wala yahqiruhu, wala hamkejeli, hamdharau. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Mtume sana anasema taqwa, ucha Mungu kwa hapa moyoni, sio uso wala si rangi wala sio kivazi wala sio vitendo. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, taqwa iko hapa, taqwa iko kifuani. Ushiru ila sadri, anaashiria kwenye kifua chake, ndio taqwa. Amesema Imam Ghazali attaqwa rahmatullah alayhi, anasema taqwa huwa imtithalu amrillahi wajtinabu nawahihi, ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Hiyo ndio taqwa. Au Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib anakuambia akasema alqawlu nini attaqwa huwa al-amru nini alkhawfu min aljalili, kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzili, na kuifanyia amali Qur'an iliyoteremshwa, waridha anil qalili, na kuridhia kichache alichokuruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal istidadu liyaumi rahili, na kujiandaa na siku ya safari yako hiyo. Kana kujiandaa safari za kidunia tu, kusanya mabegi, kunje hichi tia hichi, pangua hichi ingize hichi, nitakupeleka zawadi huko, nikifika huko na begi na zaidi, nataka kuchukua zawadi nyingine kuja nazo huko. Basi akhera itakuwa zawadi nzito kweli kweli, na zawadi yenyewe ni kufanya amali njema, basi hakuna nyingine. Bihasbi mri'in, inamtosha mtu, imtoshe mtu minashari, kutokana na shari, an yahqira akhahu almuslima, kumkejeli, kumdharau ndugu yake Muislamu. Haya maneno anasema Mtume sallam, hakuna mtu mcha Mungu zaidi kuliko Mtume sallam. Na Mtume anasema ndani ya moyo wake kumtahadharisha kila mtu mambo haya achukue hadhari asiingie, kwa sababu unajua mtu akiingia haya amekwenda na maji. Kwa hivyo anasema kwa nguvu zote watu wakomeke na mambo haya mabaya. Muislamu asiwe nayo kabisa mambo haya, la sivyo atamharibia. Bihasbi mri, anasema inamtosha mtu yote haya yaliyopita nyuma achilia mbali, inamtosha mtu minashari, katika shari, ayahkira akhahu almuslima, kwamba ana shari kubwa, anamdharau ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo unamdharau, hakuna haja kumdharau mtu. Wewe angalia nafsi yako kwanza, alafu tena ndio endelee na mambo mengine. Usimdharau mtu bwana. Kudharau ni kitu kibaya sana. Kullu muslimi, kila Muislamu, ala almuslimi, je Muislamu mwingine, haramu damu, haramu damu yake, haifai kumchinja, kumuua, kumkata kiungo. Wa irdhuhu, na haramu pia cheo chake, heshima yake, usimvunjie heshima yake bwana. Watu wameumbwa na heshima, Mwenyezi Mungu kwamba watu na heshima zao, usiwavunjie watu heshima zao bwana. Heshima ni kitu ambacho kinathaminiwa ndani ya Uislamu. Hataki mtu kumvunjia mtu heshima mtu mwingine, Muislamu mwenziwe. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu wa maluhu, pia haramu mali yake, usichukue mali yake bwana. Usione wewe ana mali nyingi, imekuwaje kuwa na mali nyingi, tuibatilishe, tuitukue, tuichukue, sasa tuwagaje watu. Ala, mbona ufanye mpango bwana? Kapewa na Mungu, atajua mwenyewe kachuma vipi. Mada imedhihirika ni mali yake, aachiwe tu. Imebainika kwamba kamdhulumu mtu masala mbali, ikiwa na ushahidi, basi tu uchukue mali hatugawe sasa, hii atapewa yule, atapewa yule. Mpango wa Mwenyezi Mungu akubali bwana. Wataenda kuelezana watu mbele ya Mungu kufanya mpango. Kila mtu ana mali yake bwana. Simdhulumu mtu mali yake. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yanzuru ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu angalii miili yenu. Ati mtu ana mwili mzuri mweupe mnene, Sijui mrefu, sijui kitu gani, angalii Mwenyezi Mungu. Wala ila suwarikum, wala angalii sura zenu. Wa sura nzuri handsome wewe, sura nzuri beauty kweli kweli, angalii ile Mwenyezi Mungu. Wa amalikum, pia Mwenyezi Mungu angalia amali, angalia mambo hayo. Amali pia Mwenyezi Mungu angalia. Walakin yandhuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu angalia moyo tu. Ile amali pia unayofanya, angalia, je, hii amali umefanya kwa nia gani? Ndio wale mambo ya moyo yale. Hichi chombo hichi kimebeba mambo makubwa kweli kweli hichi. Hii ndio tusijui tuite nini? Hard disk hii. Hard disk kusanya mambo chungu mzima inaingia. Memory zote zitamezwa mezwa hapo, zimeingia hapo. Sasa hii Mwenyezi Mungu ndo ana haja nayo hii. Hiyo mikanda hiyo ndio, lakini hii hard disk ndo ana haja nayo Mwenyezi Mungu anaangalia. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, la tahasadu, msihusudiane, wala tabaghadhu, msibughudhiane, kufanya na mambo ya kumchukiza mtu mwenzake, wala tajasasu, wala msifanye ujasusi kufuata aibu za wenzenu, wala tahasasu, ndo maana moja hivi, wala tanajashu, wala msifanye kufanya biashara hii, kununua hii, tanajashu tumesoma hii. Mtu akataka minanajashi wa huwa ziada fi sila la ni rahba, pambo mnada samaki 50, unasema 60, wenzio akasema 70, waongeza sema 80, jamaa unasema 80, wewe kade 90, mwenzako anasema 100, laki, na yule mnada kwenda 105,000, wewe pia 110,000, kumbe hutaki, unataka kumpandisha mwenzio kwenye bei ambayo ilikuwa pengine samaki yule asifike bei ile. Ndio hiyo, wala tanajasu, msizidishiane bei katika bidhaa, ndio maana yake. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni katika waja Mwenyezi Mungu ndugu. Hadithi ina riwaya nyingi pande pande, tumalize na wakati ushapita. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, la taqata'u, msikatane, la taqata'u, msikatane, wala tadabaru, tuko wala tadabaru, wala msipiane maungo mkapiana migongo, wala tabaghadhu, wala msibughudhiane mkachukizana mkafanyana mambo kila mmoja kumchukia mwenziwe, wala tahasadu, wala msihusudiane, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja Mwenyezi Mungu hali kwa ni ndugu. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine, wala tuhajiru, wala msiguriane mkakimbiana, huyu kama hama mwenzio ndio huyu hamtaki kujuana, hamtaki kusalimiana. Wala yabi ba'dukum ba'dha ala bai ba'd, wala siuze mmoja wenu juu ya bei ya baadhi, wasiuze wala yabi, wala asiuze ba'dukum, baadhi yenu, ala bei baadhi, juu ya bei ya mwingine. Haya mambo yanapelekea kufanya watu kuchukiana na kubughudhiana. Kisha nunua jamaa kitu, kisha akamwambia kakuzia kiasi gani? Ah, mimi kanuzia 100,000, mimi nitakuuzia kwa 50,000 tu, ndio unauza bei. Au katika kununua umenunua kiasi gani kweli? Ah, mimi nimenunua kwa 100,000. Ala, basi mimi nitanunua kwako kwa 100,000 na zaidi. Maana kila kitu mtu anavunja ile muamala mwezi wa mwanzo, asifanye. Rawahu Muslimun, amepokea Imam Muslim bikulli hadhihi riwayat, riwaya zote zotajwa kapokea Imam Muslim rahimahullah. Wa rawahu al-Bukhari aktharaha, Imam Bukhari naye kapokea riwaya zilizokuwa nyingi zaidi rahimahumullah. Hadithi imekwisha hapo na imekamatana riwaya hizi. Fawaidul hadithi yake itakuwa na maelezo marefu au mafupi? Mafupi. Yashapita maelezo yake, hata hadithi zake kila kitu. Salama yetu imekuwa. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.